بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم إنا نسألك علما ينفعنا وزدنا علما يا كريم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الشيخ محمد عفيفي الباجوري رحمه الله تعالى: وفود ثقيف، ugeni au ujumbe wa kabila la Thaqif. Wufudu Thaqif, ujumbe wa kabila la Thaqif. Thaqif ni watu wa Taif. Wa aqiba maqdamihi alayhi salatu wassalam min Tabuk, baada ya kufika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Tabuk. Wa aqiba maqdamihi alayhi salatu wassalam min Tabuk, na baada ya kufika kwake Mtume alayhi salatu wassalam kutoka Tabuk, wafada alayhi, ilifika kwake wafdu Thaqif, ujumbe wa Thaqif. Wakana min khabarihim, na ilikuwa katika khabari yao, annahu lamma nsarafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min muhasaratihim, kwamba wakati alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwazingira wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazingira katika darasa zilizopita tulisoma hilo, aliwazingira katika mji wao. Sasa alipoondoka Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika kuwazingira wao, tabia atharahu Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi, alifuatia athari zake, alifuatishia nyayo zake Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta adrakahu, mpaka akampata, mpaka akamdiriki, kabla an yasila al-Madina, kabla ya kufika Madina. Akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma nyuma mpaka alipomdiriki kabla hajafika Madina. Fa aslama, akasilimu Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi akasilimu. Wasaala hunaka, muomba, yani Urwa akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam an yarji'a ila qaumi, kurejea kwa jamaa zake, kwamba ya Rasulullah, niruhusu mimi nirejee nyumbani, nirejee kwa jamaa zangu nikawalinganie. Wayaduuhum ila alislam, na ili awalinganie wao kwenye Uislamu. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, akamwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahum qatiluk, hakika wao ni wenye kukuua wewe, hakika wao watakuua wewe. Ukirejea kule wewe ukianza kulingania kwenye Uislamu watakuua. Faqala ya Rasulullah, ana ahabbu ilayhim min abkarihim, ewe Mtume wa Allah, mimi ninapendeza kwao. Ana ahabbu ilayhim, mimi ninapendeza zaidi kwao, min abkarihim, kuliko ngamia wao. Abkari kwa maana ngamia, sijui tafsiri tofauti na ilivyokusudiwa. Min abkarihim, kuliko ngamia wao. Fakharaja ila qaumihi yarju minhum ta'ata, akatoka kwenda kwa jamaa zake hali ya kuwa anatarajia kutoka kwao kumtii yeye, limartabatihi fihim, kwa daraja yake kwao. Yani yeye alikuwa na matumaini kwamba jamaa zake watamtii, watamsikiliza kutokana na ile daraja yake aliyonayo kwa jamaa zake. Fakharaja ila qaumihi, akatoka kwenda kwa jamaa zake, yarju minhum, hali ya kuwa anatarajia kwao, ta'atahu, utiifu wake au kumtii yeye, limartabatihi fihim, kwa sababu ya daraja yake kwao. Liannahu kana fihim muhabbaban mutaa, kwa sababu alikuwa yeye Urwa kwao ni mwenye kupendwa na ni mwenye kutiiwa. Liannahu, kwa sababu yeye Urwa kana fihim, alikuwa kwao, muhabbaban, ni mwenye kupendwa, mutaan, mwenye kutiiwa. Falamma jaa at-taifa wa adhhara lahum Ma jaa bihi. Falamma jaa at-Taif, wakati alipokuja Taif, wa adhhara lahum, na akawadhihirishia wao ma jaa bihi, aliyokuja nayo. Ramauhu binnabli, walimpiga kwa vyembe, walimwachilia kwa vyembe, walimpiga mishale. Fakataluhu, wakamuua, walimpiga kwa mishale wakamuua. Wa baada shahrin min maqtalihi, na baada ya mwezi mmoja tangu kuuawa kwake, itamaru fima bainahum, walishauriana kati yao. Itamaru fima bainahum, walishauriana kati yao. Waraau annahu la taqata lahum biharbi man hawlahum min al-arab, waraau, na wakaona, annahu, kwamba mambo yalivyo, la taqata lahum, hawana uwezo wao, biharbi man, kupigana na wale ambao haulahum, wako kando kando yao, min al-arabi, katika Waarabu. Waraau annahu la taqata lahum, na wakaona wao kwamba hawana uwezo wao, biharbi man, kupigana vita na ambao haulahum, wako kando kando yao, min al-arabi, katika Waarabu. Faajma'u amrahum, wakaafikiana kwenye jambo lao, ala an yursilu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulan minhum yukallimu, kumtuma kwenda kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mtu mmoja miongoni mwao ambaye atamsemesha yeye mtume. Faajma'u amrahum, wakaafikiana wakaazimia jambo lao, ala yursilu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, juu ya kumtuma kwenda kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam rajulan minhum, mtu mmoja miongoni mwao, yukallimuhu, atakayemsemesha mtume sallallahu alaihi wasallam. Watalabu min Abdi Yalila ibn Amr, na wakamtaka Abdi Yalila bin Amr an yakuna dhalika arrajul, kuwa ndiye mtu huyo, kwamba wewe ndiye utakayekwenda. Fa aba, akakataa Abdi Yalila. Waqala lastu fa'ilan, akasema mimi sikuwa ni mwenye kufanya, hata tursilu ma'iya rijalan, mpaka mwatume au mwapeleke pamoja na mimi watu wengine. Yani mimi nitakubali kama nitapewa kikundi cha watu nitaongozana nao. Fabaathu ma'ahu khamsatan min ashrafihim, wakampeleka wakamtuma pamoja na yeye watu watano katika wale watukufu wao. Fakharaju mutawajjihina ila almadina, wakatoka hali ya kuwa ni wenye kuelekea Madina. Walamma qabalu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, walipokabiliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, daraba lahum qubbatan fi nahiyati almasjid, aliwajengea wao hema katika kipembe cha msikiti. Daraba lahum qubbatan fi nahiyati almasjid, aliwajengea wao hema katika kipembe cha msikiti. Liyasma'u alquran, ili waisikie Qur'an. Wakae hapo, bado ni makafiri, lakini wakae pale msikitini wasikie Qur'an. Liyasma'u alqur'ana, ili waisikie Qur'an. Wayarau nnasa idha sallu, na wawaone watu wanaposwali, wawaone watu pindi watakaposwali. Wakanu yaghduna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kulla yawmin, na walikuwa wanarauka kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kila siku. Wayukhallifuna fi rihalihim asgharahum sinnan, na wanamuacha katika kambi zao, wanamuacha katika kambi zao aliye mdogo wao kwa umri, Uthman ibn Abi al-As, naye ni Uthman ibn Abi al-As. Kwa hiyo wakienda huku nyuma wanamuacha mdogo katika wao, ukilinganisha na wao wote, huyo ndio mdogo kwao. Asgharuhum sinna, aliye mdogo kwa wao kwa umri, ambaye ni Uthman ibn Abi al-As. Fakana idha raja'u dhahaba lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa wanaporudi wale, yeye anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana idha raja'u, alikuwa huyo Uthman pindi wanaporejea wale, dhahaba lin-nabi, yeye anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastaqra'ahu al-Qur'ana, na anamtaka kumsomesha yeye Qur'an. Rasulullah, na mimi nisomeshe. Wa idha ra'ahu naiman, na anapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kulala, istaqra Aba Bakr, anataka kusomeshwa na Abu Bakr, hatta hafidha shay'an kathiran min al-Qur'an, mpaka akahifadhi sehemu kubwa katika Qur'an.
Hatta hafidha shay'an kathiran min alquran, mpaka akahifadhi sehemu kubwa katika Qur'an. Wa huwa yaktumu dhalika an ashabi, na hali ya kuwa yeye analificha hilo kwa wenzake, hawaambii wenzake, anawaficha wale wao, wakija achomoka, aseme enda wapi, kumbe nakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kusomeshwa Qur'an, au kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Thumma aslama alqaum, kisha wakasilimu wale jamaa. Watalabu an yuayyina lahum man yaummuhu, na wakataka wakaomba awainishie au awachagulie. Watalabu, na wakataka wale watu ambao hawa watu wa Thaqif kutoka Taif, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam an yuayyina lahu, awaainishie wao au awachagulie wao, man ambaye ya ummuhum, atawawelea imamu wao, ya ummuhum, au atakayekuwa imamu kwao. Fa amara alaihim Uthman ibn Abi al-As, akamfanya kiongozi kwao Uthman ibn Abi al-As, lima raahu min hirsihi ala al-Islam, kwa kile alichokiona katika kupupia kwake juu ya Uislamu, wa qiraati al-Quran, na kuisoma Quran, wa taalimi ad-din, na kujifundisha dini, kwa sababu bisabri wal yaqini tunalu al-imamatu fi ad-din. Lima raahu min hirsihi, kwa kile alichokiona katika kupupia kwake ala al-islami, juu ya Uislamu, wa qiraati al-Quran, na kusoma Quran, wa taallumi ad-din, na kujifundisha dini. Kwa hiyo amejifunza Uislamu, amejua Qur'ani. Na zamani wakati huo ulikuwa mtu anayejua Qur'ani vizuri, basi bila shaka alikuwa na elimu nyingi. Kuna elimu nyingi, zilipokithiri elimu ndipo elimu ilipopungua. Wasaiki katika kufahamu mambo ikawa kuna wasaiki nyingi sana, mpaka kuja kufahamu nini maana ya Qur'an. Mtu husoma lugha kwa muda mrefu, lengo nini? Kusoma nini katika thamara ya kusoma lugha? Katika thamara yake ni mtu kujua alkitabu, fahamu alkitabi was sunna. Lakini pamoja na miaka yote pengine mtu akasoma asifahamu alkitabu was sunna, ndio watu wakafanya elimu zile za wasail kuwa ndio ghaya, wakalisahau lengo. Watu hawafahamu Qur'an wala hawafahamu as-sunna, sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo ulikuwa mtu akisoma Qur'an basi tayari balagha anayo, tayari nahwu anayo, kila kitu anacho, usul, qawaid al-fiqh, al-qawaid al-fiqhiyya, kila kitu kimejaa ndani yake. Kwa hiyo akastahiki kuwa na uongozi, kuwa kiongozi Uthman bin Abi al-As, kwa sababu ya hasili ya ilmu aliyopata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni al-Qur'an. Haya, kitabu ahli Taif, barua ya watu wa Taif. Thumma kataba lahum kitaban, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia wao barua. Thumma kataba lahum kitaban, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia wao barua. Min jumlatihi, katika jumla yake iliyomo katika hiyo barua, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu, ninaandika barua hii. Min Muhammadin nabii Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila almu'minin, kutoka kwa Muhammad aliye mtume mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ila almu'minina, kwenda kwa waumini. Inna idhahu wajib wa sayduhu haram, hakika miti yake ni yenye kustawi haraka na kiwinjo chake ni haramu. La yu'dadu shajaruhu, haukatwi mti wake. Waman wujida yaf'alu shay'an min dhalika, na yoyote atakayepatikana anafanya kitu katika hivyo, fa innahu yujladu, hakika atachapwa mijeledi, watunza'u thiyabu, na zitavuliwa nguo zake. Thumma sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuajjila hadma sanamihim, kisha wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongezewa muda wa kulivunja sanamu lao, shahran, kwa mwezi, hata yadkhula alislamu fi qulubi alqaum, mpaka utakapoingia Uislamu katika nyoyo za jamaa hao. Wala yartaa as-sufaha'u min an-nisa'i min hadmihi, na ili wasione haraka walio wapumbavu katika wanawake katika kuvunjwa sanamu hilo. Faradhiya bidhalika alayhi salatu wassalam, akaliridhia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walamma kharaju min indi, wakati walipotoka kwake, qala lahum raisuhum, aliwaambia wao kiongozi wao, ana a'lamukum, mimi ni mjuzi wenu zaidi, bithaqifi, kuwajua Thaqif, yani mimi nawajua Thaqifu zaidi kuliko nyinyi. Uktumu anhum islamakum, wafichieni wao Uislamu wenu, wafichieni wao Uislamu wenu. Wakhawifuhum alharba walqitala, na waogopesheni wao vita na mapigano. Waakhbiruhum, na wapeni habari, anna Muhammadan talaba umuran adhimatan, kwamba Muhammad ametaka mambo makubwa. Abainaha alayhi, tuliyomkatalia. Abainaha alayhi, tuliyomkatalia. Saalana an nahdima taghi, ametuomba sisi tulivunje sanamu, wa natruka azina, na kuacha zina, shurba alkhamra, na kunywa pombe, wa riba, na kula riba. Falamma halu biladahum jaatuhum thaqif, wakati walipofika katika miji yao waliwajia wao watu wa kabila la Thaqif. Faqala alwafdu, ukasema ule ujumbe, jina rajulan fadda, tumekuja kutoka kwa mtu mkali, ghalidhan, msusuwavu, qad dhahara bisayf, aliyedhihiri kwa upanga. Kwa hiyo hizi ni njama wao wanazipanga. Yule kiongozi wao anawapanga wenzake kwamba Thaqif mimi nawajua vizuri sana, tukienda pale tukiwaambia sisi tumesilimu na nyinyi mkubali Uislamu, wataanza kuleta tabu. Sasa dawa ni kuwatisha kwa vita hawa. Sisi tukifika tutawaambia, tutauficha Uislamu wetu kwanza, alafu tutawaambia kwamba Muhammad ametaka mambo makubwa sana, ametutaka sisi tuivunje sanamu. Kuna sanamu lao wenyewe wanaliadhimisha, sanamu la Lata. Atuambia tuache zinaa, jambo gumu sana. Atuambia tuache kunywa pombe, itawezekana vipi sasa? Riba, vyote hivi ni vitu vizito kwao kuviacha. Watu ataka tufanye haya bwana. Na kweli walipofika katika mji wao watu wa Thaqif wakaenda pale. Sasa wale wajumbe ndio wakawa wanasema maneno haya, tumekwenda sisi kwa mtu mkali msusuavu, amedhihiri kwa upanga. Wadana nnasu lahu, na wamemnyenyekea watu yeye. Wadana nnasu lahu, na wamenyenyekea watu kwake. Faaradha alaina umuran shadida, ametudhihirishia juu yetu mambo makubwa. Wadhakaru ma taqaddam, na wakayataja yaliyotangulia hapo kama walivyojipanga wenyewe katika walivyopanga maneno yao. Faqalu wallahi la nuti'uhu abada, wakasema wale watu wa Thaqif sasa, wallahi hatutamtii milele, wallahi la nuti'uhu abada. Faqalu lahum, wakawaambia aslihu silahakum, tengezeni silaha zenu, warummu husunakum, na zijengeni, yani zikarabatini zile. Rummu ni tarmim, at-tarmim, tarmim ni ile kukarabati. Warummu husunakum, na zikarabatini ngome zenu, zifanyeni madhubuti. Wasta'iddu lilqitali, na jiandaeni kwa ajili ya mapigano. Faajabu, wakaitikia hivyo. Wastamaru ala dhalika yawmaini au thalatha, wakaendelea juu ya hali hiyo siku mbili au siku tatu. Thumma alqa Allahu ar-ru'ba fi qulubihim, kisha Allah akatia hofu katika nyoyo zao. Faqalu wallahi ma lana biharbihi min taqa, wakasema tunaapa kwa Allah, hatuna sisi katika kupigana vita na yeye nguvu yoyote, sisi hatuna nguvu yoyote ya kupigana na yeye. Irji'u ilayhi, rejeni kwake, wa a'tuhu ma sa'al, na mpeni alichokiomba, kila anachokitaka tumpe. Faqala alwafd, wakasema ule ujumbe, qad qadaynahu wa aslamna, tulishamalizana naye.
Qadainahu, tulishamalizana naye, wa aslamna, na sisi tumeshasilimu. Faqalu lima katamtum alaina dhalik, wakasema kwa nini mmetuficha hilo juu yetu? Mbona mmetuficha kwamba mmesilimu? Qalu hatta tadhhaba ankum nakhwatu ash-shaytan, wakasema mpaka iwaondokeeni nyinyi, uondoke kuondoke kwenu, mpaka kiondoke kwenu kiburi cha shetani. Maana nyinyi mna kiburi cha shetani. Sasa tutaka kiondoke cha kiburi, ili kiondoke au mpaka kiondoke kwenu kiburi cha shetani. Fa aslamu wa kaslimu. Hadmu Lat, kuvunjwa sanamu la Lat. Walamma balagha Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam islamu Thaqif, wakati ilipomfikia habari mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kusilimu watu wa Thaqif, arsala Aba Sufyan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Abu Sufyan wal-Mughira ibn Shu'bah al-Thaqafi, na al-Mughira ibn Shu'bah al-Thaqafi lihadmi al-Lat, kwa ajili ya kwenda kulivunja sanamu la Lat, sanamu Thaqif bil-Taif, sanamu la kabila la Thaqif lililoko huko Taif. Fatawajjahu wahdamuhu, wakaelekea huko na wakalivunja, hata sawauhu bil ardh, mpaka wakalisawazisha katika ardhi. Shirki ikawa imeondolewa pale. Walillahi alhamdu wal minna. Naam, al-adhan. Hajju Abi Bakr, hija ya Abu Bakr radhiyallahu anhu. Wa fi ukhrayati Dhul-Qa'da, na mwishoni mwishoni mwa mwezi wa Dhul-Qa'da, na mwishoni mwishoni mwa mwezi wa Dhul-Qa'da, funguo pili. Arsala alayhi salatu wassalam Aba Bakr, Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma Abu Bakr radhiyallahu anhu liyahujja binnas, ili ahiji, ili awaongoze hija watu. Liyahujja binnas, ili awaongoze katika hija watu. Fakharaja fi 300 rajulin min almadina, akatoka pamoja na watu 300 kutoka Madina. Wa ma'ahu alhadi, na hali ya kuwa pamoja naye wanyama wa hidaya, na hali ya kuwa yu pamoja naye wanyama wa hidaya, wale wanyama wa sadaka ambao huchinjwa. 20 badana ahdaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngamia 20 ambao aliwatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasaqa Abu Bakr radhiyallahu anhu 5 badanat, na Abu Bakr radhiyallahu anhu alikokota ngamia watano, naye alichukua ngamia watano. Walamma safar nazala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam awailu surati Baraa, wakati aliposafiri, shaondoka Abu Bakr sasa anaelekea Makka, zilishuka juu ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, au ilishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mianzo ya surat Baraa, mwanzo wa surat Baraa aya 13 zile zilishuka. Fa arsala biha Aliyan, akamtuma nazo Ali. Fa arsala biha, akamtuma pamoja na aya hizo Aliyan, Ali, liyuballighaha an-nasa fi yawm al-hajj al-akbar, ili azifikishe hizo aya kwa watu kwa ajili ya siku ya hija kubwa, kwa ajili ya siku ya hija kubwa. Al-hajj al-akbar itakuja. Waqala, na akasema, la yuballighu anni illa rajulun minni, hata fikisha kwa niaba yangu mimi isipokuwa mtu atokanaye na mimi. Kwa aya hizi takiwa zifikishwe na mtu ambaye anatokana na mimi. Falahiqa Aba Bakr fi tariq, akamkuta Abu Bakr njiani. Ali bin Abi Talib akamkuta njiani Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Faqala as-Siddiq, akasema Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu kumuuliza Ali, hal ista'malaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-hajj, je, mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amekufanya amiri wewe juu ya hija? Yani umetumwa wewe ndio uje kuwa kiongozi? Maana mimi nimechaguliwa kiongozi, umekuja wewe umepewa uongozi wewe. Kama umepewa uongozi ni kuachie Shughuli yako. Je, amekufanya amiri wewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu ya hija? Qala la, akasema Ali radhiyallahu anhu, hapana. Lakin ba'athani aqra'u au atlu bara'atan 'ala an-nas, lakini amenituma mimi niwasomee surat Baraa watu, au niisome surat Baraa juu ya watu. Falamma ijtama'u bimina yawm an-nahri, wakati walipokusanyika watu Mina siku ya nahri, ya siku ya Idi, qaraa alaihim Ali 13 ayatan, Ali radhiyallahu anhu aliwasomea wao aya 13 min awali surat Baraa, mwanzoni mwa surat Baraa. Tatadhammanu nabdha al-uhudi, zilizokusanya kutupilia mbali mikataba lijamii almushrikin, wa makafiri wote. Tatadhammanu nabdha al-uhudi lijamii almushrikin, zilizokusanya kutupilia mbali mikataba ya washirikina wote, alladhina lam yuwaffu uhudahum, ambao hawakutekeleza ahadi zao, wa imhalahum, na kuwapa muhula wao na kuwapa muda wao, arba'ata ashhurin, miezi minne, yasihuna fiha fil ardi kaifa sha'u, wanatembea katika ardhi wanapotaka. Wa itmama ahadi almushrikin, na kutimiza ahadi au mikataba ya washirikina, alladhina lam yudhahiru ala almuslimin, ambao hawakuonyesha uadui dhidi ya Uislamu, ambao hawakuonyesha uadui dhidi ya Uislamu, au ambao hawakuwasaidia maadui dhidi ya Uislamu, ambao lam yudhahiru, hawakuwasaidia maadui ala almuslimin, dhidi ya Uislamu. Walam yaghdiru bihim ila muddatihim, walam yaghdiru bihim, na wala hawakuwafanyia khiana wao, ila muddatihim, mpaka mtakapofikia mwisho muda wao, ila muddatihim, mpaka utakapofika mwisho muda wao. Thumma nada, kisha akalingana Ali akaona amepiga ukelele, anasema la yahuju ba'da al-aami mushrikun, asihiji baada ya mwaka huu, baada ya mwaka huu asihiji mshirikina yoyote. Na zamani ilikuwa washirikina wakitoka kwenye miji yao wanakuja Makka kwa ajili ya masanamu yaliyokuwa katika Al-Kaaba. Sasa tangazo kwamba marufuku, asihiji mushriki yoyote, asije hapa Makka. Wala yatufu bilbaiti uryan, wala asitufu katika Al-Kaaba, asitufu katika Al-Kaaba mwenye aliyeuchi, kwa sababu ulikuwa ukifika pale unavua nguo, unafanya tawafu uchi. Shirki kitu kibaya kabisa, wake kwa waume. Wakana Ali radhiyallahu anhu yusalli fi hadha as-safari, na alikuwa Ali radhiyallahu anhu anaswali katika safari hii waraa Abi Bakr radhiyallahu anhu, nyuma ya Abu Bakr radhiyallahu anhu. Kwa kuna faida nyingi zinapatikana katika kufahamu sira na tarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na matukio kama haya. Wafatu Ibni Ubay, kufariki Abdullah ibn Ubay bin Salul, raisul munafiqin, kiongozi wa wanafiki. Wa fi Dhilqa'dati mata Abdullah ibn Ubay, na katika mwezi wa mfungo pili alifariki Abdullah ibn Ubay bin Salul. Waqad salla alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alimsalia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam salatan lam yusalli mithlaha, kwa sala ambayo hakumswalia hakuswali mfano wake. Washayya janazatahu, na akalisindikiza jeneza lake, hatta waqafa ala qabrihi, mpaka akasimama kwenye kabri yake. Wa inma faala dhalika, na hakika hapana vingine alifanya hivyo, tatyiban liqalbi waladihi Abdullah ibn Abdullah, kwa ajili ya kuusafisha moyo wa mtoto wake Abdullah ibn Abdullah. Wa taalifa, mtoto wake alikuwa sahaba mzuri tu, Muislamu na Uislamu wake mzuri kabisa. Wa taalifan liqulubi al-Khazraj, na kuziunganisha nyoyo za Khazraj, kwa sababu ilikuwa ni mkubwa kwa Khazraj.
Limakanati Abdullah bin Ubay fihim, wa nafasi ya Abdullah bin Ubay kwao. Waqad nazaa ribqata an-nifaqi kathirun min almunafiqin, na waliivua kamba ya unafiki wanafiki wengi au wengi katika unafiki baada hadha al-yawm, baada ya siku hii. Hata wale walikuwa na unafiki baada ya kufa Abdullah bin Ubay bin Salul wakaachana na unafiki wengi wao. Lima raauhu, kwa yale walioyaona, min a'mali sayyid al-karim sallallahu alaihi wasallam, katika vitendo vya bwana aliyemkarimu aliyemtukufu sallallahu alaihi wasallam. Hapo ilikuwa kwa sababu jambo hili lilikuwa halijakatazwa. Mtoto ashangaa kwa nini kamswalia mnafiki, lakini ilikuwa haijakatazwa, na yeye amedhihirisha Uislamu kwa dhahir. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa ataamal na watu kwa dhahiri zao. Kwa hiyo kwanza anataamal na watu kwa dhahiri zao. Kwa hiyo atakayedhihirisha Uislamu atafanyiwa, atapewa hukumu ya kuwa ni Muislamu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hilo jambo halijakatazwa kwamba huyu mswalie na huyu simswalie. Washirikina hilo liko wazi, lakini la mnafiki la, mpaka ilipokuja aya waqad naha Allahu rasulahu sallallahu alayhi wasallam ani salati ala almunafiqin, na hakika Allah akamkataza mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwasalia wanafiki. Faqala jalla sha'nu, akasema Allah hali yakuwa imetukuka jambo lake, hali yakuwa imetukuka shani yake, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usimsalie yoyote miongoni mwao atakayekufa milele. Wala taqum ala qabrihi, wala usisimame juu ya kabri yake. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun, hakika wao wamemkufuru Allah na mtume wake na wamekufa na hali ya kuwa wao ni mafasik. Wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, wala zisikupendezeshe wewe mali zao na watoto wao. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fi dunya, hakika hapana vingine Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwaadhibu wao kwa mali hizo hapa duniani. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na zitoke roho zao na hali ya kuwa wao ni makafiri. Wafatu Ummi Kulthum, kifo cha Ummu Kulthum binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hadhihi sana, na katika mwaka huu wa tisa huu, tuwufiyat Ummu Kulthum binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alifariki Ummu Kulthum binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa zawji Uthman radhiyallahu anhu, na mke wa Uthman radhiyallahu anhu. Kwa mke wake mmoja ambaye ni Ruqayya binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki mwaka wa pili wakati wa vita vya Badr. Na huyu mke mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwozesha binti yake mwingine ambaye ni Ummu Kulthum, naye akafariki mwaka huu wa tisa. Kwa hiyo insha Allah darasa zitakazofuata tutakuja kusoma as-sanatu al-ashira ambayo ndio mwaka wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna mambo mengi sana katika mwaka huu pia, kwa sababu mwaka wa 11 ndio mwaka wa maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kifo chake. Alafu tutakuja kwenye shamaili zake sasa. Kana azhara al-lawni ad'aja anjala ashkala ahdab al-ashfari ablaja azajja aqna aflaja mudawwar al-wajhi wasi'a al-jabin كث اللحية تملأ صدره سواء البطن عظيم الصدر عظيم المنكبين ضخم العظام أبل العضدين والذراعين والأساف رحب الكفين والقدمين سائل الأطراف أنور المتجرد دقيق المصروبة صلى الله عليه وآله وسلم.